Yuko mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtoa katika faqr, akampa mali mpaka akawa katika watu matajiri kabisa walioko juu kabisa katika hiyo nchi. Fajamaa fi khazaini, katika khazina zake akaweza kufika kiwango cha billions. Kisha akafungua awqaf. Hizi billions zote takriban, baada ya kuwapa watoto wake baadhi ya masharii wazifanya ili waendeleze maisha yao watoto wake, halafu zile zilizobaki zote zile billions akazitia katika awqaf. Yeye mwenyewe akajitoa katika mali ile yote. Pale wakati anapozungumza maneno haya asema, mimi hivi sasa ninavyowaambia nategemea pesa ambazo napewa na watoto wangu. Hana hata shilingi moja kwenye account. Nguo alizonazo nyumbani hazizidi nguo 7 au 10 peke yake. Watu wote wakashangaa. Si mambo ya maajabu ya ikhwan, wala si mambo ya kushangaza. Nahtaji ila madha? Nahtaji ila yaqin, wal muslim yahtaj ila iman, na kusadikisha yale yaliyoko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ni kweli. Sasa huyu ni katika wale watu ambao hii account yote utakwenda kuiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alipoulizwa swala hili alisema, hii mali mimi nairegesha kwa yule aliyenipa, si yangu hii mali. Kwa hivyo ikhwan, hawa ndio watu ambao wanafahamu fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanairegesha fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.